Ni kwa neema yake tumeweza kukusanyika hapa kusherehekea mpango wa kubadilisha maisha ambao utawawezesha wanawake kote nchini mwetu. Mimi ni FATEMA DEWJI, mkurugenzi wa masoko METL na mlezi wa Simba Queens. Ni heshima kubwa kwangu kuwa hapa leo na kushiriki katika uzinduzi wa kampeni hii ya Malkia Mwenye Chombo. Ningependa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kiongozi mwenye maono na mpenzi wa uwezeshaji wa wanawake. Mama Samia anatia moyo na kuhamasisha uongozi mzuri na tunamshukuru kwa juhudi zake za kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu. Leo tunazindua kampeni ya Malkia Mwenye Chombo, mpango wa kipekee ulioundwa kuwapa wanawake fursa ya kupata mikopo ya bajaji kwa rejesho nafuu na masharti ya malipo yanayofaa. Kampeni hii sio tu kuhusu msaada wa kifedha, ni kuhusu kuwawezesha wanawake kujenga maisha yao, kusaidia familia zao na kuchangia kwenye uchumi. Mo Brand, dhamira yetu ni kugusa maisha ya watu. Na kupitia kampeni hii tunagusa sio tu maisha ya wanawake, bali pia tunazindua harakati itakayoletea mabadiliko makubwa kwenye jamii zetu. Tunaamini kuwa tukimwezesha mwanamke mmoja, tunaweka msingi wa mabadiliko chanya kwa jamii nzima. Tuendelee kuwakumbusha kuwa kuwawezesha wanawake sio lengo tu, bali ni hitaji kwa maendeleo ya jamii yetu. Kampeni ya Malkia Mwenye Chombo ni uthibitisho wa kujitolea kwetu kuhakikisha kila mwanamke ana nafasi ya kufanikiwa. Asanteni sana kuwa nasi leo. Asante.
Habarini za asubuhi. Sisi kama Simba Queens tuna furaha kwa ujio wa Malkia Wenye Chombo. Tunaweza sisi kutupa fursa kama wachezaji kuweza kujitegemea mbali na mshahara ili kuweza kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo tunawaomba wanawake wenzetu kama sisi wajitokeze. Fursa hii imekuja kwetu sisi wanawake, tuwe wengi ili tuweze kujipatia bajaji. Asante.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mweza wa kila kitu. Lakini kwa niaba ya bodi ya Simba Sports Club ambayo mimi nimewakilisha kama mjumbe wa bodi ambaye ninasimamia Simba Queens, na Simba Queen na mlezi wake wote mnamfahamu Fatema Mohamed Dewji, ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya Mo Finance. Sisi kama wanawake wana michezo wote kwa jumla, nikizungumzia hapo pamoja na Simba yenyewe, tunashukuru sana kwa namna gani ya kumwezesha mwanamke kupitia Malkia Mwenye Chombo. Nikizungumzia kwamba Malkia Mwenye Chombo, wanawake wanatakiwa wengi waendelezwe kupitia fursa mbalimbali ambazo zimetokea. Sasa Mo Finance kupitia hii kampeni ya Malkia Mwenye Chombo ameamua kuwawezesha wanawake, wasichana kuanzia miaka 18 kwenda mbele, ambayo anaweza kujiendeleza kimaisha. Maisha lazima mtu upate fursa mbalimbali, na hii ni fursa kubwa sana ambayo imekuja kwa wanawake wa Tanzania kwa mara ya kwanza kuwa na Malkia Mwenye Chombo. Tunapozungumzia chombo, chombo sio gari tu. Hii ni bajaji ambayo inakuja, ni bajaji ya kisasa yenye miguu mitatu ambayo kila mwanamke anaweza kwenda kupitia Mo Finance kwenda kufanya kukopa na kutoa advance, ambayo advance ni kidogo sana.
Advance itaanzia 700,000 na kuendelea mbele. Kwa hiyo wanawake tumepata fursa, na hizi fursa nyingi ndio anaziongelea sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba wanawake tuwe na fursa tuweze kuendeleza familia zetu. Sasa tushukuru hii Malkia mwenye chombo ambayo leo tu anazinduliwa hapa, anatangazwa hapa kupitia vyombo vya habari. Muipanue zaidi. Yaani kila mwanamke, sio Dar es Salaam tu, tutavuka huko Mwanza, Arusha, wapi mpaka huko Kigoma nilikozaliwa mimi, Lake Tanganyika huko. Singida kote alikotoka Fatma. Kwa hiyo Malkia wa chombo, Malkia anakuja, Malkia amevamia mji. Kila mwanamke aje kujipatia bajaji. Hii bajaji itapatikana, na ukitaka maelezo zaidi nenda jengo la nani, mtaa Azikiwe, jengo jipya la Posta, utakuta ofisi ya pale ya Mo Finance. Kwenye Mo Finance pale utakwenda na makaratasi yako, watakupa ufafanuzi namna gani ya kupata bajaji. Wakina dada wote wa mjini, wachezaji wa kike, hii ni fursa kubwa sana Tanzania. Tunasaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, wanawake tupanuke zaidi, wanawake tujiwezeshe zaidi kupitia Malkia mwenye chombo. Najua watu wengi tu wataniuliza, wengine nikitoka hapa watu wakiingia kwenye mitandao wataanza kunipigia, Mama Asha Baraka, tunapataje hizi bajaji? Bajaji tutazipata na wanawake wote hapa Tanzania wataendesha bajaji na watafanya biashara. Wewe mama ntilie, ukishafanya biashara yako ya mama ntilie, umepata hela yako kidogo, ongezea biashara ya bajaji yenye miguu mitatu. Kwa hiyo huyu Malkia wa chombo ameingia hapa nchini. Sisi kama Simba na sisi Simba Queens ambao tunakuwa tunafanya vizuri sana, na mlezi wetu Fatma Dewji anatusimamia kama mlezi, na sisi lazima tumsapoti kwenye hii Malkia mwenye chombo. Tutamsapoti 100%, na bodi ya Simba imenipa fursa nije hapa kuweze kuisapoti, na kama vile yeye anavyoisapoti Simba Queen, na sisi tunaisapoti. Watu watauliza maswali, kwa nini Simba Queen wamesimama hapa? Kwani Mo Finance ana mdhamini Simba Queen? Sisi tunadhaminiwa na mlezi wetu. Kwa hiyo na sisi tunamsapoti kwenye hii kampeni yake ya Malkia mwenye chombo, lazima isonge mbele, na tuna hakika itasonga mbele. Wanawake wote waje. Wengine wale wanaochukua 20% kule kwenye halmashauri kule, wakishachukua zile asilimia nani, ile asilimia ya kumwezesha mwanamke kwenye halmashauri zile, manake kwenye halmashauri wanawake wanapewa fursa ya mikopo. Ukishachukua mkopo wako kule halmashauri yoyote ile, manispaa tuseme, njoo kwenye Mo Finance upate bajaji ulipie pale. Kuna wanaolipia 700,000, kuna wengine watalipia 1,150,000, inategemea ni bajaji ipi unayotaka. Kuna bajaji pale mnaziona kwenye banners. Kwa hiyo wanawake mje, na wewe mwanaume vile vile unaweza kuja kupitia dada yako, kupitia mke wako, mpe fursa mke wako akachukue hii bajaji, kwa sababu huyu ndo malkia mwenye chombo. Mimi nimalizie hapo, na washukuru wote, na ushukuru kampuni ya bajaji ambayo iko chini ya Mo Finance ili kutuwezesha wanawake tupate hizi fursa. Mimi nitakuwa wa kwanza, yani mimi nikitoka hapa naenda kujaza form niweze kupata, niwe malkia mwenye chombo. Nimesimama hapa Asha Baraka na watu wanione, mimi nitakuwa malkia wa kwanza mwenye chombo hii. Hii chombo kubwa sana bajaji itatuendesha kimaisha. Asanteni sana.
Mbali zaidi, tumeplani kuwawezesha wanawake pia kupata leseni ya udereva kwa kuwapeleka kwenye mafunzo ya wiki 2 ambapo watakwenda kwenye chuo cha NIT. Tutawafundisha wanawake wale ambao watabahatika kuingia kwenye mchujo wetu, maana naamini baada ya press watakuja wanawake wengi sana, lakini hatutakuwa naweza kuwahandle wengi, tutachuja wale hata kama ni kadhaa ambao tutakuwa tunaona tunaweza tukawasaidia. Miss Fatma amejicommit atawalipia training NIT na atahakikisha wanapata leseni ya udereva, maanake hawa wa malkia wanakwenda kuwa madereva wenyewe, wanakwenda kuendesha. Kwa hiyo baada ya hapo atakuja na barua serikali yake ya mtaa ya utambulisho, nikimaanisha kutoka serikali ya mtaa, yeye na mdhamini wake ambaye ni ndugu yake wa karibu. Natamani tuone wanaume mkiwadhamini wanawake.
Kama una mke wako njoo mdhamini ili kuonyesha kwamba ni familia moja. Lakini baada ya hapo TIN number ile certificate na kianzio chake kuanzia 700,000 anaweza akapata bajaji. Labda kama kuna maswali mengine basi naweza nikasaidia kuyajibu. Naomba nirudishe mic kwako.
Step that you are taking to help women come into the mainstream and stand up on their feet and make a living for themselves and become successful. And we are fully, fully supportive in whichever way we can to help METL achieve this dream that you have, Fatima, and to make this a reality. It's a great pleasure that I happen to be here in Tanzania today when this is getting shared with the rest of the country through you. Yeah, and it's a pleasure to be here along with you and be a part of this. Yeah. At Bajaj, which is the company where I belong and which is a partner with METL in this business of motorcycles as well as Bajajis. In our company also, there are a few examples of things which we have done to help not only our customers, but also our employees, our women employees as well as our women customers to prosper in life. And if you don't mind, I will share one or two instances of those things that we have done, because we take a lot of pride in that. And I feel proud to share these things with you in this forum. As you can imagine, we are a manufacturing company first and foremost, and we are present in more than 100 countries. And typically, when you go to a manufacturing company, you will see a lot of men making motorcycles. That's what is the vision or the image which comes to your mind, right? And we have, as a company, broken that. So if today any of you were to go to our factory in India, you would find, for example, all the electric scooters which are being made in Bajaj, it is being made only by women. So you will go on the factory, you will go on the floor where the vehicle is being made, and you will find it's only women on that floor. So this is our most technologically advanced product, but when it is being manufactured in our factory, it is being manufactured by women. Yeah. So that's something we take a lot of pride, and in India, the media has captured it and it has shared it. Also, if you come to our offices, you will realize if I go back, say, 5 years, then around 15% of the people working in Bajaj were women. Yeah. Today, that 15%, when we start looking at new people when we bring in, so for every 100 people who join the company, 40 people are women now. So we have actually done something very consciously to try and bring more women into the workforce and bring in that diversity. And it is not just for diversity alone, it has actually also helped us in the business because, as you know, somewhere men and women think very differently. Women think very innovatively, the way maybe men are not able to look at a problem and they are not able to solve that problem. So we have benefited a lot by bringing in more and more women into our workforce. So that's something that we take great pride in. And when an occasion like this comes, when METL is doing something so beautiful for their customers, it gives me great pleasure. And I will go back to India and I will share this with my colleagues and my people in my offices that this is what METL is doing. But having said all of that, this is about what METL as a company is doing. This is what Bajaj as a company does. I think there is something beyond this which I want to just finish by speaking about, because sometimes these initiatives or these ideas are very personal. Yeah. And for me, it's personal, and I'm sure for many of you it can be personal, because I'm a father of two daughters. Yeah. And very soon they're going to be teenagers, and after that they're going to be adults. They are going to go out and work on their own and make their own careers. So it is about, for me, it is about what we do for today's generation of women who are coming into the workforce, which will help define what we will be able to do for tomorrow's generations of women who will come and who will want to make a name for themselves. So my children will be part of tomorrow's generation. And therefore, it is our responsibility that whatever we can do for today's generation, we should do. So for me, this occasion is also quite a lot personal, and it gives me great satisfaction to be here. And I would again end by congratulating METL and Fatima and Ashish for doing something so nice. So all the best to METL, and you can count on Bajaj to always support you on these initiatives. Thank you so much.
From the Simba Queens, and of course, the marketing director and the Mo Finance director, Fatma Dewji. So this initiative is very unique in a way, where two companies of METL Group are collaborating together to make the women empowered in Tanzania. These two companies are METL Bajaj and Mo Finance. METL Bajaj is going to give the skill training to the women of Tanzania. The skill training means they will teach them how to drive Bajaji.
They will teach them what is the Bajaji all about. They will teach them what is the traffic rules in Tanzania when they want to drive on Dar es Salaam roads. So METL Bajaj is going to give all the technical prospect of the three-wheelers and the teaching skills of the driving. The other company, Mo Finance, which is going to teach them about the financial literacy, which is very low in women. Generally, if you count the women which is coming from the rural areas, they will not find that how to save the money, how to calculate the installments, what are the financial tools available where they can grow their own income and then grow the family income. So these two companies are going to play a vital role. One will provide the skill, the another will provide the financial literacy. After getting these two things, these women will get a loan, very cheap loan in the lowest down payment from the Mo Finance itself. And they will own the three-wheeler. And it's not only the empowerment, it's something they are going to be an owner, they are going to become an entrepreneur for the lifetime after learning these two things. So they will get in the lowest down payment, in the lowest interest rate, they are going to get the Bajaj three-wheeler, from where they are going to start the entrepreneur journey. And I'm sure this is something, two integrated things which is going to happen in time to come, which will make the woman not only the empowered, but the financial independence. As today's era, when we are talking, most of the world, people are still dependent on the working man. But we are thinking that women should also be financially independent and do their own things and grow the family together, matching the shoulder to shoulder with the man. And with this vision, we are really excited at METL Group and Bajaj Auto India, the way Soumya has spoken, that we really want to plan to onboard many, many of the women with this program and empower them and make them financially independent. Thank you.